Imempendeza Mungu Sister Gregory Maria Posta apate makuhani kwa idadi hii. Naomba niwatambulishe mapadre waliokuwepo hapa. Karibu.
Kristo tumaini letu. Kristo. Basi kwa majina naitwa Padre Uwiso Godfrey, ni paroko wa parokia ya Turiani, Jimbo Katoliki la Morogoro, parokia ambapo mama yetu Sister Gregory alikuwa akiishi. Hivi tumeambatana katika kumsindikiza mpendwa mama yetu. Tunatoa pole sana kwa shirika. Tunaomba muupokee msiba huu kwa jicho la imani, tukitambua kwamba basi Mungu anavuna kwa wakati wake. Kama parokia ya Turiani, basi tuna rambirambi yetu ya shilingi 100,000. Kumbe tutakabidhi kwa kiongozi wa shirika mara baada ya misa. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Padre Anthony Marandu, na hudumu parokia ya Gari ambayo pia ni kituo cha hija, na kwenye ile historia au tanzia ya sister nilisikia kwamba alihudumu Gari ambayo kuna nyumba ya asili ya wanashirika la CPS. Basi kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wale wanagari, ninapenda niwape pole sana mama mkuu pamoja na masista wote, waombolezaji wote na mapadre. Tunafahamu msiba kwa kawaida ni jambo zito na hakuna anayeweza kuubeba peke yake. Kwa hiyo tumefika kuungana nanyi kuonyesha upendo wetu kwenu na kushirikiana nanyi. Poleni sana. Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Padre Mwaliego Geoffrey. Mimi nahudumu katika nyumba ya malezi ya Warosmini Novisiati na pia ndiyo mkurugenzi wa chuo cha ufundi cha Rosmini St. Patrick's Lushoto. Poleni sana wote, hasa masista kwa kuondokewa na ndugu yetu Sister Gregory. Ni huzuni, lakini huzuni hiyo inatulizwa na ahadi ambayo Kristu ametuahidia kwamba tutaupata uzima wa milele tukiishi vema hapa duniani. Na maisha ya sista kama tulivyoyasikia yanaashiria kwamba alikubali mwaliko wa Kristu kwa ajili ya uzima wa milele, na ni mwaliko pia kwetu kufuata njia hiyo hiyo, kwa sababu ipo siku hata sisi tutaondoka. Pia niwashukuru wote ambao tumeshirikiana kwa kufika na kuweza kushirikiana katika misa hii. Wasambaa na msemo wao wanasema maike abinda mbiga, maana yake mtu mmoja hamalizi matatizo. Kwa hiyo wote katika umoja wetu huu basi ni faraja kubwa katika kumsindikiza ndugu yetu. Basi tuendelee kumwombea, raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Padri Boniface Mliga, ni katibu wa hospitali ya Turiani, ambapo mama yetu Sister Gregory alifanya kazi kwa muda mrefu kwa wakati mbalimbali, lakini alikuwa anapumzika baada ya kustaafu. Tuliishi naye kwa upendo mkubwa, tulionja upendo wake na tukatamani sana hata siku hii ya mwisho ya kumsindikiza tuje tushiriki naye upendo ambao tuliishi naye na alituonyesha tulipokuwa Turiani. Na ndio maana basi tumekuja kumsindikiza mpendwa wetu, ndugu yetu na jirani yetu. Hata ukija pale Turiani nyumba zetu ziko karibu karibu, na ndio maana basi tumekuja kumuonyesha upendo ambao yeye alituonyesha. Lakini pia kwa kutambua nafasi ya Sister Gregory na upendo wake kwetu, nimeandamana na mwakilishi kutoka.
Sister wa Moyo Safi wa Maria, Sister Aquilina, naomba asimame atusalimie.
Tumsifu Yesu Kristo. Pole sana masista wa CPS kwa msiba wa mama yetu Sister Gregory na wanajumuiya wote wa hapa. Raha ya milele umpe ee Bwana, apumzike kwa amani.
Asante sister. Lakini pia tunatambua mchango wa shirika la CPS katika hospitali ya Bogala, kwa sababu ndio waasisi na baadaye wakaikabidhi jimbo, na bado tunafanya nao kazi vizuri kwa ushirikiano mkubwa sana na upendo mkubwa. Na ndio maana pia nimeandamana na mganga mkuu wa hospitali ya Turiani ambaye naye amekuja kumsindikiza Sister Gregory. Naomba Daktari Castus usimame utusalimie.
Tumsifu Yesu Kristo. Poleni shirika la Damu Takatifu ya Yesu kwa kupoteza jasiri, mtu mwenye upendo, Sister Gregory. Kweli Sister Gregory alikuwa bado anaendelea kuwa msaada kwetu, kwa maana yeye ndio muasisi wa hospitali yetu, ametushauri vitu vingi. Nasi pia tumeona pengo lake, tumeamua kuambatana kuja kumsindikiza mpendwa wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Basi kwa ujumla tunatoa pole nyingi kwa shirika, hasa kwa mama mkuu na wanajumuiya wote, lakini pia kwa ndugu, jamaa, marafiki na sote ambao tumejumuika kumsindikiza mama yetu katika safari yake hii ya mwisho. Tuendelee kumwombea ili Mwenyezi Mungu ampokee katika makao yake mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Nasi basi kama jumuiya tumekuja na pole yetu, japo haitoshi kwa upendo alioonyesha Sister Gregory, lakini basi kama binadamu tumekuja kutoa pole. Tutamkabidhi mama mkuu baada ya ibada hii ya misa takatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Kama jimbo la Morogoro tunapenda kulishukuru sana shirika la Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa kumtuma Sister Gregory Rosa pamoja na wanajumuiya kwa utume katika jimbo la Morogoro. Tunawashukuruni sana pamoja na pole tunayotoa, lakini basi jimbo lina neemeka sana kwa uwepo wa utume wenu, na kwa namna hii unakuwa ni utume ambao kama hivi Mungu anaubariki, hata umeweza kuwa kwa namna hii sister amemalizia maisha yake kule. Tunaendelea kutoa pole sana, lakini pia tunashukuru kwa neema hiyo ambayo mmetujalia. Kama sijakosea, kule zipo jumuiya tatu. Tunayo eneo la Kikalakala ambalo ni Morogoro mjini, ipo Turiani alipokuwa kaa Sister Gregory Rosa, na vile vile ipo upande wa Kibongo chini, si nikasema Kibongo juu, kama nisema mlangoni ikawa imeleta kwa kitu tofauti. Kwa hiyo jumuiya hizo tatu zinaendelea na utume wake. Tunawashukuru sana masista kwa moyo huo. Kama alivyosema Monsinyori, anatoa pole sana na anataraji mara arudipo ataweza kuwa na neno lake binafsi kwa ajili ya jambo tukio hili la pekee. Tupate baraka. Baada ya adhimisho la misa hii tutapiga goti, na baada ya goti itafanyika sala ya mwisho. Wengine tutabadilisha mavazi mwili unapotolewa, kiongoza maziko aliyeandalika Mwenyewe Malei Geoffrey, sisi tutajiunga naye baada ya kubadilisha mavazi. Nirudie kukushukuru tena Baba kwa mabadiliko haya yaliyofanyika.